Assalamu ala waliyillahi wa habibihi, assalamu ala khalilillahi wa najibihi, assalamu ala safiyillahi wa ibni safiyihi, assalamu ala alhusaini almadhlumu shahid, assalamu ala asiri alkurubati wa qatili alabarati. Allahumma inni ashhadu annahu waliyuka wabnu waliyika wa safiyuka wabnu safiyika alfaizu bikaramatika, akramtahu bishahada wahabawtahu bisaada wajtabaitahu bitibi alwilada wajaltahu sayyidan min assada wa qaidan min alqada wa dhaidan min aldhada wa ataitahu mawarith alanbiya wajaltahu hujjata ala khalqika min alawsiya, faadhara fi ddua wamanaha an-nusha wabadhala muhjatahu fika liyastanqidha ibadaka min aljahalati. Assalamu alaikum ya ahla beiti nubuwa wa ma'dinu risala wa shuhadai lkarbala jamian wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillahi rrahmani rrahim. Leo tuko katika siku ya 40 baada ya Ashura. Leo ni mwezi 20 ya Safar fungo 5 mwaka 1445. Tukio la Ashura lilitokea mwaka wa 61 baada al-Hijra, katika mwezi wa Muharram, katika siku au mwezi 10 wa Muharram, siku ya Ashura. Mpaka leo mwezi 20 inakuwa ni 40 ya al-Imam al-Hussein, ni 40 ya mashahidi wa Karbala, ni 40 wa msiba mzima wa kutisha wa ardhi ya Karbala wa Ashura uliotokea katika siku kama hiyo ya mwaka wa 61 baada al-Hijra katika uwanja wa Karbala, ambapo kizazi kitakatifu kitukufu kikubwa cha heshima kilisagasaga na kikaondoshwa katika uso wa ulimwengu kama huu, pamoja na kiongozi wao Bwana Al-Imam Al-Hussein, pamoja na masahaba zake na watu wake na watoto wake na jamaa zake na marafiki zake. Na baada ya hapo wale waliokuwa wamebaki, wengi wao wakiwa ni watoto wadogo na ni wanawake na wasichana na maamati zake na dada zake na wajane wake yeye na wajane wa masahaba zake, walikuja wakachukuliwa wakawa ni mateka, wakapelekwa katika mji wa Al-Kufa, na kutoka katika mji wa Al-Kufa katika nchi ya Iraq wakatembezwa tena mpaka katika nchi ya Syria katika mji wa Damascus kwenda kukutana na Yazid bin Muawiya bin Abi Sufyan, ambaye wakati huo ndiye alikuwa mtawala juu ya Waislamu kama khalifa wao. Sasa tukio hili zima la Ashura la Karbala, kama ambavyo limesumuliwa sana katika mwezi huu wa Muharram na mwezi huu wa Safar, na litaendelea kutajwa na kutajwa na kutajwa ila yaumil qiyama, ni kwamba linatupa fundisho gani? Linatupa fundisho gani? Darasa gani tunapata kutokana na madrasa ya Ashura na madrasa ya Karbala na madrasa ya Al-Imam Al-Hussein na madrasa ya masahaba wa Al-Imam Al-Hussein salawatullahi wasalamu alayhi. Kwanza hii 40, hebu tuitolee dalili na ushuhuda kwamba je, wapo waliotangulia kuiweka? Wapo waliokwenda ziara ya 40 katika wema na watukufu salafu, katika masalafu na alkhair, salafu na saleh, salafu na alqudama, salafu na alkhair, wapo waliotangulia? Naam, riwaya zipo nyingi sana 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 kwamba katika siku kama ya leo ya mwezi 20 ya Safar ya mwaka wa 61 baada al-Hijra, mtu wa kwanza akiongoza msafara mkubwa wa maswahaba waliokwenda kumzuru al-Imamu al-Hussein katika ardhi ya Karbala, baada ya kwamba alizikwa katika ardhi kama hiyo kwa siku ya tatu, na mwanawe Alimam Ali bin Hussein Zainul Abidina, na katika watu wa nyumba ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam walikwenda kufanya ziara Karbala katika kabri na pale alipokuwa amezikwa Bwana Alimamu Hussein. Jopo kubwa la maswahaba la Ansar la Muhajirina wakiongozwa na Jabir bin Abdillahi al-Ansari, Jabir bin Abdillahi al-Ansari na wengineo katika wenzake walipopata habari kutoka katika mji wa Madina juu ya tukio la kuuliwa kwa Bwana Alimamu Hussein, wao walitoka kutoka Madina wakaelekea Iraq, wakapitia Al-Kufa, wakazidi kuhakikisha hizo habari, na baadaye wakaanza kuingia katika jangwa na uwanja wa Karbala. Huo Karbala ni jangwa, ni uwanja, hakuna kitu, ni mto wa Furati tu umepita kwa mbali yake, hakuna mji popote isipokuwa vijiji mbalimbali vya mebedui, wale Waarabu wa kutangatanga wapo karibu karibu na pale. Kwa hivyo wao ndo walikuwa ni watu wa kwanza waliobahatika kwenda kufanya jambo kama hili, na wakayatengeneza yale makaburi, wakayaekea alama, wakayaweka kisawasawa, na wakaweka matam pale, na wakaweka msiba pale, wakaweka azaa, wakasimamisha swala, wakasimamisha ibada, wakasimamisha visomo, na ikawa sasa ni sunna ambayo inaendelezwa ila yaumina hadha, mpaka hii leo jambo kama hilo lipo na linaendelea ila yaumil qiyama. Mbali na kwamba jambo kama hili limetajwa pia katika riwaya mbalimbali la kupatikana 40 ya mtu yoyote ambaye kwamba ameondoka duniani, tena haswa kama katika mawalii na watu wema. Madrasa ya Karbala kama tunavyosoma katika hii ziara hapa, tunaambiwa kwamba liyastanqidha ibadaka min aljahala. Safari mzima ya Ashura ya Karbala imesimama katika baadhi ya haya maneno ya ziara ya 40 ya Alimamu Hussein, kama vile ilivyoandikwa, wabadhala muhujatahu fika, akajitolea nguvu zake zote kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Liyastanqidha ibadaka min aljahala, kuwaokoa watu kutokana na upotevu na ujinga, kuwaokoa watu. Madrasa ya Karbala ni madrasa ya uokozi, madrasa ya kuokoa, kama yeye mwenyewe Hussein. Bwana Mtume alisema kwamba Al-Hussein ni safinatun najah, man rakibaha na man tarakaha, atakuwa yeye basi amepotea. Man rakibaha naja wa man tarakaha gharaka wa hawa. Ndivyo ilivyo hiyo. Basi na yeye Bwana Mtume, Bwana Alimamu Hussein, liyastanqidha ibadaka min aljahala. Kazi kubwa ya Ashura ni lazima itutoe katika ujinga, wa hairati dhalala, na njia mbalimbali za upotevu. Madrasa ya Karbala kazi yake ni kututoa katika ujinga na katika upotevu. Kisha wakad tawazara alaihi man gharrathu dunya, na tuhakikishe kwamba maisha haya ya duniani hayatutupeleka katika kughururi, katika ujinga, katika upotevu. Wamal hayatu dunya illa mataul ghurur. Tuhakikishe kwamba ulimwengu huu hautotupoteza, bali utatuweka sawasawa, utatuweka kisawasawa katika njia. Wabaa hadhahu biardhalil adna, na tusiwe kwamba ni katika wale watu ambao kwamba tunauza thamani yetu tukufu sana kwa kitu ambacho kwamba hakina maana yoyote. Ai wabaa hadhahu biardhalil adna, ai baa alakhirati bidunya, tusije tukaiuza akhira yetu, kesho yetu kwa ajili ya dunia, kama waliofanya wale wa siku ile huko, waliuza akhira yao na pepo yao na janna yao na mema yao kwa ajili ya dunia. Lakini sisi tusiwe ni hivyo, tusije tukauza akhira yetu kwa ajili ya dunia yetu.
Lakini bali tusimame kisawasawa, tulete mabadiliko katika maisha yetu. Tukiangalia tu jambo moja tu, ndugu zangu, Karbala ilikuwa ni jangwa, ni uwanja, wanga mkubwa, bonde kubwa, desert, jangwa, hakuna chochote Karbala. Mbali yake kidogo ndio kuna mto wa Furati wapita kwa mbali kidogo, lakini pale uwanjani pale, na mpaka hivi leo ukenda unaona ni jangwa. Lakini angalia kazi iliyofanywa na Al-Imamu Al-Husaini na maswahaba zake na watu wake. Aliibadilisha ardhi ile, jangwa lile, leo limekuwa ni kitovu kikubwa cha Uislamu na imani na mabadiliko na haraka na maendeleo na elimu na fikra na kila kitu. Jangwa lilikuja likabadilika, watu waliokuwa pale walibadilika, hata wale waliokuwa upande ule ambao kwamba ni maadui za Imam Hussein, baadhi yao walibadilika. Kwa hivyo Karbala ni lazima itubadilishe, itutowe katika nini? Katika aljahala, itutowe katika aldhalala, itutowe katika ile nafasi ya kwamba tusije tukawa ni watu ambao kwamba taawanu wasaadu, tunasaidiana na tunashikamana pamoja katika nini? Katika kuifuatilia dunia, na mpaka kisha tunafanya wabaa hadhahu biardhalil adna, tukawa tutaiuza akhira yetu kwa thamani isiyokuwa na maana. Washaraa akhiratahu bithamani laukas, na tukawa ni mwenye kununua akhira yetu kwa thamani ambayo kwamba ni alaqal alaukas alanqas walaqal. Maanake twaitafuta akhira kwa kitu ambacho ni kidogo sana, kwa kusema tu astaghfirullah, kwa kusema tu alhamdulillah, lakini kufanya mabadiliko ya nafsi yetu hatutaki. Tusiwe ni hivyo. Madrasa ya Karbala inatutaka kuwa sisi tuwe ni watu ambao tunaiuza dunia yetu kwa ajili ya akhira yetu, na sio kuiuza akhira yetu kwa ajili ya dunia yetu. Wataghatrasa wataradda fi hawa. Karbala lazima itufanye sisi kwamba tuondokane na kiburi. Ataghatrusi ni alkibri, ataghatrusi ni alkibri, kuwa na kiburi. Wataradda fi hawa, na tusije tukaingia. Taradda fi hawa ay halaka fi shahawatihi wa hubbihi lidunya, tusije tukaingia katika matamanio ya nafsi, tukaingia katika matamanio ya nafsi tukapotea kabisa. Wataradda fi hawa, tukatusa mipaka katika hawa mpaka tukaangamia. Halaka fi shahawatihi, katika shahawa. Wa hubbihi lidunya, kwa ajili ya kuipenda dunia. La, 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 la. Alimamu Huseini hakuja kwa ajili ya hayo, na maswahaba zake hawakusimama kwa ajili ya hilo, na watu waliojitolea pamoja na yeye hawakusimama kwa ajili ya dunia, lakini wao walisimama kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya Uislamu, kwa ajili ya imani, kwa ajili ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Tusije tukawa tumemwangusha Bwana Mtume, tumsimamishe Bwana Mtume Muhammad. Kwa hivyo madrasa ya Karbala inatufundisha nini? Liyastanqidhana min aljahala. Madrasa ya Karbala, chuo cha Karbala, university ya Karbala, thaura ya Karbala, harakati ya Ashura ya Alimamu Husein na masahaba zake na watu wake waliokuwa ni wachache, lakini waliweza kutuokoa kutokana na aljahala, ujinga. Na ujinga lazima tuupige vita kwa njia zote, kwa sababu pindi tunapokuwa tuna ujinga, basi mambo mengine yoyote tutayakosa. Kama wale walompiga vita Alimamu Huseini kule walikuwa wametawaliwa na ujinga, ndio mpaka wakaiuza akhira yao kwa ajili ya dunia yao, Wakamuacha Mtume Muhammad, wakaacha Qur'ani, wakamuacha Mwenyezi Mungu, wakasahau kila kitu kwa ajili ya dunia yao, wakawa wao wameghurika na dunia. Gharrathum dunya, dunia iliwafinika, iliwapambia. Wamal hayatu dunya illa mataul ghurur. Sasa wao wakaifuata dunia. Kwa nini? Kwa sababu ya aljahala wa hairati dhalala, na upotevu uliokuwa umetanda zama zile, mwaka ule wa 61 baada ya hijra, miaka 50 tu baada ya kuondoka duniani kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ulimwengu wa Waislamu na wa Kiislamu ulikuja ukaingia katika aljahala tu, ukaja ukaingia katika adhalala tu. Wakaja Waislamu wakaiuza akhira yao, wakaja Waislamu wakaiuza imani yao kwa thamani duni kabisa, kushinda hata ile thamani iliyotolewa ya kumnunua Nabii Allah Yusuf baada ya kuokotwa kutoka katika kisima akapelekwa sokoni akauzwa. Thamani ile iliyotolewa kwa Yusuf ilikuwa ni kubwa kuliko watu walivyofanya katika ardhi ya Karbala katika mwaka wa 61. Biardhil wabaa hadhahum biardhil adna washara akhiratahum, wakaiuza akhira yao bithamani laukas, kwa thamani ambayo kwamba ni duni sana. Kisha wakapambana nini? Wataghatrasa, wakaingiwa na ubabe na kiburi na nguvu na ujeuri ulotusa mipaka, wakamsahau Mwenyezi Mungu. Wataradda fi hawahum, wakaingia katika hawa, shahawati nafsi, wakaingia katika shahawa, wakaingia katika matamanio, wakafanya yale waliyofanya, wakaingia katika kupotea. Kwa hivyo na wewe ndugu yangu Muislamu, usije ukaingia katika ujinga ukapotea. Ujinga unapoteza, ujinga unapoteza. Ni lazima uitafute elimu ya kumjua Al-Imamu Al-Hussein uweze kuingia katika safinatun najah. Al-Husainu safinatun najah, man gharakibaha najah wa man tarakaha halaka, gharaka wa halaka. Kwa hivyo na wewe uondoke kutokana na ujinga, liyastanqidha ibadaka min aljahala. Alimamu Huseini alikuja kukuokoa na mashua yake na meli yake na kihori chake na ngalawa yake, akutoe katika ujinga, akuweke katika mahala ambapo utakuwa una thamani, kama Alimamu Husein alivyolibadilisha jangwa likawa leo litakuwa ni jiji kubwa la imani, la elimu, la maarifa, la Uislamu, la utu, la ubinadamu, la ustaarabu, la maendeleo, la kiuchumi, la siasa, la kila kitu ulimwenguni, ambapo kwamba wewe wakiona waweza kukipata kule na kule na kule na kule kwa kusafiri masafa marefu. Basi wewe safiri uende Karbala tu Iraki, utaikuta lile jangwa la Karbala lilokuwa ni pori na ni jangwa jangwa jangwa, hakuna kitu chochote. Hizo vote ambavyo leo wewe wazitafuta sharkan wa gharban, shamale na kusini, basi zote hizo utakuja uzipate katika jiji la Karbala. Ni nini? Kwa sababu Alimamu Hussein salawatullahi wasalamu alayhi alijitolea muhanga kwa ajili ya stanqidha ibadaka min aljahala. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi tayyibin at-tahirin. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un.